Hakika umekuwa mwaka mzuri kwa umma wa mafanikio kwa kuweza kuchukua mataji ya NBC, CRDB na kufika quarter final ya Champions League, mashindano ambayo hatujawahi kufika kwenye quarter final kwa takriban ya miaka 25. Kuelekea msimu wa 24-25, sisi GSM Group tuko pamoja na viongozi na wanachama kuiunga mkono timu yetu ifanye vizuri zaidi katika msimu wa mwaka 2024-25. Ndugu wanachama, kauli yangu ni moja tu, Yanga bingwa.
Tajiri tunaye na tunatamba naye.
Ndugu wanachama, kama mlivyopokea ajenda zetu tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024, ajenda zetu ziko 10 na ajenda zetu zipo kwa mujibu wa ibara ya 20 ya katiba yetu ya Young Africans Sports Club ya mwaka 2021. Baada ya kusema hayo, naomba niende kwenye ajenda ya kwanza ambayo ni kufungua mkutano. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkutano wetu Engineer Hersi Ally Said, tunakukaribisha kwa ajili ya kufungua mkutano wetu kwa mujibu wa ajenda ya kwanza. Karibu.
Katibu mkurugenzi wa chama ambaye ndio katibu wa mkutano wetu, mkurugenzi wa sheria ambaye ndio katibu wa mkutano wetu. Sasa tunaanza rasmi mkutano wetu wa mwaka, Annual General Meeting 2024, na sasa saa 5:57 mkutano wetu tunakuwa tumefungua rasmi.
Asante sana mwenyekiti kwa kutufungulia mkutano wetu rasmi. Baada ya kufungulia mkutano wetu, ndugu wanachama, tunaenda kwenye ajenda yetu ya pili kwa mujibu wa ajenda ambazo tuliwatumieni, ambayo ni kuhakiki wajumbe waliohudhuria mkutano. Mheshimiwa mwenyekiti, tunakukaribisha pia kwa ajili ya ajenda namba 2, kuhakiki wajumbe waliohudhuria mkutano. Karibu.
Kwa idadi ya wanachama waliohudhuria mkutano huu wanaotoka katika mikoa 27, matawi 126 na wawakilishi 496 wamehudhuria mkutano huu.
Asante mwenyekiti wetu. Baada ya ajenda hiyo, ajenda inayofuata, ajenda ya tatu, ni kuthibitisha ajenda hizi kama tulivyotangazia.
Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu, katika mkutano wetu wa leo wa tarehe 9 mwezi wa 6 2024 tutakuwa tuna ajenda 10, nazo zinasomeka kwenye ukuta wa matangazo nyuma yetu. Naomba tuthibitishe ajenda za mkutano mkuu.
Ndugu wanachama, kama mnavyosoma ajenda zetu za mkutano, tunaomba msithibitishe kama ni zenyewe.
Wanachama, tutathibitisha.
Tunazithibitisha.
Asanteni sana sana, tuelekee kwenye ajenda inayofuata.
Asante. Asante sana mwenyekiti. Asante sana mwenyekiti. Baada ya wanachama kuthibitisha ajenda za mkutano mkuu, kinachofuata sasa ni ajenda namba 4, kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu kuthibitisha kumbukumbu za mkutano uliopita.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa Club ya Young Africans, mkutano wetu uliopita ulifanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 2025 katika ukumbi wa JNICC hapa Dar es Salaam na ukiwa na mahudhurio ya watu 531. Naomba kuthibitisha mkutano huo uliopita kwa taarifa hiyo niliyowasilisha.
Yanayofuata ni yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita. Naomba nikaribishe tena mwenyekiti wetu utupitishe kwenye yatokanayo na kumbukumbu za mkutano uliopita.
Ndugu wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu, yatokanayo na mkutano uliopita yatakuwa ni sehemu ya ripoti ya kamati ya utendaji ya Young Africans. Naomba mtayapokea wakati nayaidhinisha na kuyasoma kwenu mtakapopata hiyo nafasi. Asanteni.
Asante sana mwenyekiti. Kwa sasa hivi naomba tuende kwenye ajenda namba 7 tukiruka kwanza namba 6 ya kupokea no. Naomba tuziruke ajenda namba 6 na namba 7 tuende kwenye ajenda namba 8, ajenda ya kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa za mwaka uliopita pamoja na kusomewa mapato na matumizi ya klabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe kwa ajenda yako turuke ajenda namba 6 na namba 7, kwanza tuende kwenye ajenda namba 8 ya kuthibitisha hesabu za fedha zilizokaguliwa pamoja na kusomewa mapato na matumizi.
Nashukuru kwa tabasamu. Kabla hatujaendelea na ajenda hiyo, naomba tupokee salamu kutoka kwa wadhamini.
Asante sana mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Janet David, ni mkuu wa masoko katika kampuni ya Karimjee. Tumekuwa na msimu mzuri sana. Hongereni klabu na mashabiki wetu kwa mafanikio haya ya kuwa mabingwa katika ligi kuu kwa mara ya 30. Haya yote ni matokeo ya bidii, kujitolea na moyo wa wachezaji, wafanyakazi na mashabiki wetu. Hapa Karimjee tunajivunia sana kuwa sehemu ya familia hii. Na huu ni mwanzo tu, na tunatarajia ushindi na sherehe nyingi zaidi kwa pamoja. Tusherehekee mafanikio haya makubwa, hivyo tukutane uwanjani tukiendelea kuandika historia pamoja.
My name is Isao Conte. I am the CEO of the Aga Khan Health Service, Tanzania. We are very excited with this partnership because Yanga and Aga Khan has a lot of similarities, being the best football team not just in Tanzania, but in the region, in Africa. At the same time, Aga Khan is an international brand. I would like to first start by congratulating Yanga for again demonstrating their quality of football by winning another Premier League in Tanzania, the NBC Premier League, which just ended, and we are all very excited, and we had our own celebration here too. Yanga will continue to be the best, and the partnership with Aga Khan is something that we are very proud of. This partnership main objective is how do Yanga fans benefit from the Aga Khan quality health services across Tanzania? We have had several meetings, several discussions, very creative ways of ensuring that the vision of the Yanga management to ensure that the vibrant, and the active team of their fans continue to be supported through their health, for them to continue supporting Yanga. This partnership ensures that Yanga fans will only have to give their identity and they will go for a very special discount where they can have the services at their disposal in each of these facilities. So on this occasion of this annual general meeting, I want to wish you all a very, very happy deliberations, and we want to assure you of our commitment, our support, and the continuity of this partnership. Wish you all the best. Asante sana.
Ndugu wananchi, hongereni sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote katika ushindi wa mara ya tatu mfululizo katika ligi yetu. Vile vile ningependa kuwapongeza sana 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 katika ushindi wetu wa kombe la FA. Kipekee ningependa kushukuru uongozi wa Yanga kwa kutupa nafasi kama Silver General kuweza kuwa na mahusiano haya ya kibiashara. Ndugu wananchi, ningependa kuwaambia bado simu zetu zipo. Fika katika matawi yetu muweze kupata simu.
Na mmekuwa active katika namna bora ya kuendelea kuisapoti klabu yetu ya Young Africa. Nichukue fursa hii kwa wale wanachama ambao bado hawajahuisha wanachama wao, watembelee matawi yetu ili wahuishe wanachama wao kwa ajili ya kusapoti klabu yao ya Young Africa. Napenda nichukue fursa hii kuwatakia heri ya mkutano mkuu huu. Mkutano uendelee kuwa wa amani na muendelee kutoa idea zenu katika kuboresha klabu ya Young African. Asanteni sana.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa klabu ya soka ya Yanga Injinia Hersi Said, wanachama wa klabu ya soka ya Yanga, mabibi na mabwana. Kwa niaba ya uongozi wa Azam Media Limited, tunapenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa klabu ya soka ya Yanga kwa kufanikisha mkutano mkuu wa mwaka. Azam Media Limited tunayo furaha kubwa sana kusherehekea nanyi mafanikio yenu kwa kutoa ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC kwa miaka mitatu mfululizo. Hili si jambo dogo, lakini pia limeweza kutoa kombe la shirikisho la soka hapa Tanzania, shirikisho ambalo liko chini ya udhamini wa benki ya CRDB, na Yanga inakuwa klabu ya kwanza kuweka historia kwa kutoa kombe hili chini ya mdhamini mpya benki ya CRDB. Ushindi huu ni ushahidi wa bidii, ari na vipaji vya wachezaji, lakini pia makocha na benchi la ufundi, na kipekee sana sapoti isiyoyumba ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga. Tunaipongeza tena klabu ya Yanga kwa msimu bora sana katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na kama si makosa ya kibinadamu, leo pengine tungekuwa tunazungumza historia ya tofauti kabisa katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika, lakini tu ni chini ya ubora, ari na moyo wa kufanya kazi kwa pamoja ambao umeonyeshwa na klabu ya Yanga chini ya rais wake Injinia Hersi Said umeacha alama ambayo leo hii vilabu vingi katika bara la Afrika vinamuona Yanga kama mshindani halisi na timu ambayo iko tayari kuleta chachu na mageuzi mapya katika soka la kisayansi. Na inshallah katika michuano ijayo ya CAF, Yanga watamkabidhi Madam President Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kombe la CAF. Azam Media Limited tunajivunia kwa kweli ushirikiano mkubwa na timamu na klabu yenye mafanikio kwa kiwango cha Yanga. Tutaendelea kuimarisha ushirikiano huu na kutoa usaidizi usioyumba kwa klabu ya Yanga. Kwa pamoja tutaendelea kukuza na kuinua viwango vya soka nchini Tanzania. Hongera kwa mara nyingine wananchi kwa mafanikio na msimu bora za mwaka huu 2024. Pia tunawatakia mkutano mkuu uliojaa fanaka, huku tukitazamia kuendelea na furaha ya ushindi zaidi, lakini ushirikiano wetu katika mwaka na msimu unaokuja. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga, Mungu wabariki mashabiki wote wa Yanga. Thank you.
Leo tarehe 9 Juni mwaka 2024 ni siku muhimu sana kwa Young Africans, ambapo tunakutana katika mkutano mkuu wa wanachama. Sisi SportPesa, huu kwetu ni mwaka wa 7 tangu tuanze mahusiano na klabu ya Young Africans. Tumeshuhudia katika kipindi cha miaka 7 Young Africans ikipiga hatua kubwa sana katika nyanja za kiuongozi wa mpira wa miguu, lakini uwanjani vile vile. Tumefurahishwa kuona katika mahusiano yetu haya ya miaka 7 Young Africans imefanya vizuri sana, tukianza na kombe la shirikisho ambapo Yanga imecheza fainali. Bahati nzuri nilikuwepo uwanjani kuiona Yanga ikifanya ikionyesha uwezo wake mkubwa sana. Na hata wakati tunacheza klabu bingwa ya Afrika, Afrika ilitambua kwamba Young Africans ni klabu ya aina gani. Inawezekana tungeweza kufika mbali sana kama sio figisu ambazo zimetokea kule South Africa. Mwaka huu katika kombe la nyumbani hapa la Premier League, ligi kuu, tumechukua ubingwa kabla ya mechi 3 hazijamalizika, ikiwa ni mfululizo wa miaka 3 kuweza kushinda kombe hili na kutufanya tuwe mabingwa mara 30. Ni rekodi ambayo haijawahi kuwekwa na klabu nyingine yoyote ile Vile tuwapongeze na kuwashukuru wadhamini wengine ambao wote kwa pamoja na sisi SportPesa tunaifanya Yanga kuwa katika hali